Coach, good evening and congratulations for the winning, good performance from the players. We would like to know the rotation for the players till you got the win today.
Yeah, it was very important from a psychological point. You psych yourself up for the derby, you don't play the derby, and now to get the players to be ready mentally for a team against the championship. It's always not easy from a psychological side to really motivate the players to be able to perform. But well done to them, 3 goals, clean sheet with a lot of changes, a lot of different players playing in different positions. No centre-backs on the field in the last 30 minutes of the game, but okay, we played a 3 defense line with midfielders, with fullbacks, and okay, good result. We through to the next round was the most important thing, and now we prepare for Dodoma.
Happy for the next round, and you didn't play last week as people waited for the big game against Young Africans. If you had a chance to play that game, would it reduce something towards today's match?
No, a match like that always gives you, always improves the team, no matter what the result. So playing big games, whether it's in the CAF quarter-final, like we're about to play Al Masry, you play a match like that, the players improve. So it was unfortunate that we didn't play, but now we focus on Dodoma.
As you say, you focus on Dodoma. Have you seen something different from TMA as before the match you had the preparation to face the match?
Yeah, they were much stronger defensively when you watch their games. Like they played in Mbeya City 4-4. Like other matches, they can score at any time. We didn't allow them much action on our goal. They hit the post from outside the box in the first half, but other than that, nothing. But a good team, I think they stand a good chance if they continue in this way, like they played against Simba, to make the playoff spot and push to try to get promotion to the Premier League.
Thank you, coach.
Thank you, guys.
Za dhidi ya Simba Sports Club. Binafsi kwa wale waliotazama mchezo wa leo watakuwa wamejivunia sana kwa kiwango ambacho kimeonyeshwa na wachezaji wako. Umecheza na Giants ambaye anafanya vizuri sana ligi kuu. Binafsi umepoteza, lakini ulitarajia kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao dhidi ya Simba Sports Club?
Kwanza nashukuru kwa hongera na kubwa ni mshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umekwisha salama na tumepoteza. Mimi kama kocha TMA nawapongeza vijana wangu kwa kile walichokionyesha, lakini makosa mawili ya kipindi cha kwanza dakika ya 17 na 19 ya set pieces yametugharimu. Kwa hiyo mimi nazidi kuwapongeza vijana wangu na naamini tumepoteza mchezo wa leo, so mwisho sisi tunajipanga kwa mchezo wetu wa championship.
Wachezaji wako wanapopata nafasi ya kukutana na hizi timu kubwa, binafsi huwa unawaambia nini kabla ya mchezo? Leo imetokea ni Simba Sports Club katika mashindano ya CRDB.
Kama ulivyoona nilichowaambia ni kama waonyeshe kile walichonacho na wameonyesha.
Unajivunia nini kwa wachezaji wako baada ya good performance kama ulivyosema, unawapongeza japokuwa mmepoteza mchezo wa leo?
Najivunia kucheza vizuri lakini naumia pale kupoteza mchezo. Kwa hiyo hayo ndio.
Umeionja ladha ya Simba Sports Club, matamanio yako pengine TMA kuifikisha ligi kuu ili kuipata ladha kamili kwa timu mbalimbali. Wewe kama kocha sasa, tuambie hatua zako za mafanikio ziko vipi?
Mafanikio yetu ni kwenye championship kama tuko kwenye nafasi ya 5. Kwa hiyo na tunakimbizana bado kwenye resi ya kupanda ligi kuu moja kwa moja, na ukiangalia pale kwenye table sisi tuna pointi 41. Kwa hiyo hatuko mbali na wenzetu wanne ambaye wako juu yetu. Kwa hiyo naamini kama tutachanga karata zetu za mwisho kwenye mechi 8 zilizobaki, huenda mwakani tukaja kupata testi nyingine zaidi ya leo.
Inawezekana?
Of course, yeah, why not?
Asante sana.
Shukran sana.
Kocha, asante. Nashukuru.